Naitwa Saibogi. Eh bwana, mambo yanakuwaje? Geuka geuka mwanangu. Inakuwaje?
Yuko fresh bro.
Leo siku ya wananchi, unaizungumziaje kwanza hii siku?
Ja, siku ya leo wananchi mwenyewe nimefurahi sana kwa sababu mwenyewe nimetoka mbali hapa. Nimeifuata wananchi. Mimi ndoka Botswana maiji.
Umetokea Botswana mpaka Dar es Salaam kwa ajili ya kuja kuifuata Yanga Day. Imekugharimu kiasi gani cha pesa?
Ah, imetoka ni hela za kawaida sababu siwezi nikasema kama imetoka hela nyingi sababu ni kitu ambacho nimekipenda naona kama kawaida, ila ni hela fani za kawaida tu.
Umetumia gharama gani kujichora kwa aina ya maandishi uliyoyaweka?
Yaani kujichora kawaida, tuseme kawaida. Ila mbaya hii hapa. Umeelewa? Mbaya hii hapa.
Shilingi ngapi?
Hii mwanangu mimi nimenunua Botswana milioni hizi milioni 2.
Pesa za Botswana za Kitanzania hizo.
Za Botswana. Ya ambao kwa Tanzania hapa na kama kwenye milioni 4 hivi.
Sasa leo ni siku ya wananchi, wanaenda kucheza na timu ya Bandari kutokea nchini Kenya. Kikosi chenu mnakionaje?
Ah, bwana huyu Yanga huyu mwaka 26 ni mabingwa, ni mabingwa, ni mabingwa, mabingwa, mabingwa. Yaani hao tunawapiga kama kawaida. Sababu najua kikosi cha mara kwanza na cha saizi, najua tumefanya unyama zaidi ya mara ya kwanza. Kama kwanza tumefanya unyama, saizi tutaferi vipi?
Simba wanatamba na show ya Mbosso, ninyi mnazungumziaje jambo lenu leo? Nani mnamwona atafunika zaidi?
Humu ndani humu leo kila mtu mkali, kila mtu mkali. Sisi tutafanya ukali sababu kila msanii bado yuko ndani hapa perform leo, kila mtu mkali. Sisi tutafanya ukubwa zaidi ambao unaojua wewe sasa. Sisi ndio wazee wa kukomesha. Sisi ndio wa Yanga wazee wa kuvunja nazi kwa ugoko. Umenielewa mkubwa kazi? Yaani huko ni nyingi tu.